Karibu ndugu mpendwa katika kipindi chako pendwa kabisa cha AfyaYangu, tuweze kuangalia ni tatizo gani ambalo linapelekea mtu mpaka kusikia maumivu wakati ambapo anashiriki tendo pamoja na mpenzi wake. Pengine hichi ni kitu ambacho umeweza kuki-experience ama tunasema kimekutokea kwa muda mrefu sana. Hivyo ni kuondoe shaka hapa, utapata majibu yako, lakini pia utajua nini ufanye ili kuweza kuondokana na hili tatizo. Kitaalamu hili tatizo linajulikana kama dyspareunia. Ni tatizo ambalo huwa linawatokea zaidi upande wa wanawake kuliko wanaume, ingawa hata kwa wanaume ipo, lakini kwa wanaume sio sana. Zaidi zaidi ni upande wa wanawake. Pindi ambapo wanashiriki tendo wanasikia maumivu, ama pindi ambapo wamemaliza kufanya tendo wanasikia maumivu, na hii inatokana na sababu mbalimbali. Na mara nyingi maumivu hayo yanaweza yakawa ni makali sana ama yakawa ni maumivu ya kuvumilika ama tunasema ya kawaida. Kwa hiyo mara nyingi hili ni tatizo ambalo linawasibu zaidi wanawake na huwa wanapata tabu sana pindi ambapo wanapitia tatizo kama hili. Mara nyingi viko visababishi tofauti ambavyo vinaweza vikapelekea tatizo kama hili. Lakini visababishi vikubwa ambavyo vinajulikana ni kwamba unakuta pengine katika wakati wa tendo ni kwamba sehemu zako zile zilikuwa zinakuwa kavu, na ukavu huo unatokana na sababu mbalimbali. Pengine umeshtuliwa wakati ambapo hauko tayari, ama pengine haujisikii kufanya hilo tendo, ila ukashiriki tu kwa sababu ya kutaka kumridhisha mpenzi wako ama kumuonyesha uko pamoja naye, basi ukashiriki naye basi tu, lakini kiuhalisia unakuta haupo hapo. Kwa hiyo unakuta sehemu zako zinakuwa ni kavu sana. Lakini pia tatizo lingine linaweza likawa ni kwa sababu ya kunyonyesha. Kama una mtoto mdogo unanyonyesha, basi hichi ni kitu ambacho pia kinaweza kikakusibu. Ila pia kama ni mtu ambaye unatumia madawa tofauti tofauti ya kuweza kutibu magonjwa, tunasema kuna zile side effect ambazo huwa zinaweza zikajitokeza zikawa ni kama moja ya kiashiria pia ambacho kikakupelekea wewe kusikia maumivu katika via vyako vya uzazi ama sehemu zako zile za uzazi pindi ambapo unakuwa unashiriki tendo. Lakini pia muda mwingine ni kukosa hamasa ya tendo. Unakuta labda mwenzako ndo hivyo amekubembeleza, amekulazimisha, sasa na wewe hutaki kuweza kumuonyesha kwamba umemtenga. Unataka kumuonyesha ushirikiano katika hilo tendo, ama pengine umeshiriki sehemu nyingine, lakini kwa sababu ya huyu mpenzi wako amekuwa akikulalamikia sana, kwa nini unampunguza kiaina, basi unataka ushiriki naye hivyo hivyo. Kwa hiyo hii pia inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo unakuta una hamasa ndogo sana ya kuhitaji kushiriki tendo. Ndio maana wakati wa kushiriki ama baada ya kumaliza kushiriki maumivu haya yanakuja. Lakini pia muda mwingine inaweza ikawa ni matatizo katika ngozi yako wewe mwenyewe. Pengine kuna vidonda katika ngozi yako, ama tunasema zile cracks, ama tunasema hizi cracks kwa lugha nyepesi tunasema ni kuwepo kwa mipasuko pasuko ambayo inakuwepo katika ngozi, ama ngozi yako ina matatizo, ni nyepesi sana. Hivyo pindi ambapo mtu anakuwa akipasha, basi unajikuta ukichubuka ama tunasema ukipata wepesi wa kuweza kuumia katika ngozi yako. Lakini pia kuna miwasho. Miwasho hii inaweza ikawa inatokana na sababu mbalimbali ama kusikia maumivu ya kuunguza unguza. Hii pia ni sababu ambayo inaweza ikapelekea wewe kuweza kujisikia maumivu pindi ambapo unashiriki tendo ama baada ya kumaliza kushiriki tendo. Lakini pia inaweza ikawa ni baadhi ya magonjwa, mfano kama vile fungus, pia wanaweza kapelekea wewe ukasikia maumivu pindi ambapo unashiriki tendo ama baada ya kumaliza tendo. Lakini pia muda mwingine inaweza ikawa ni magonjwa ya UTI, ama tunasema gonjwa lile la mfumo wa mkojo, umepata UTI, basi moja kwa moja nayo inaweza ikapelekea hili tatizo, ukawa unasikia maumivu sana baada ya kumaliza kushiriki tendo ama wakati ambao unakuwa unashiriki tendo. Lakini pia muda mwingine inaweza ikawa ni ajali ambazo zimesababisha pengine kuwepo kwa injury, ama tunasema kuwepo kwa kidonda ama kuwepo kwa kujeruhiwa katika sehemu zako. Pengine kuna ajali ambayo labda ilitokea ama kuna issue ya bahati mbaya ilitokea ukaweza kujeruhiwa katika sehemu zako zile. Hii pia inaweza ikapelekea ama kuwa na tatizo la trauma, ama tunasema hii trauma ni kitu ambacho kinakufanya wewe unakuwa kama vile ni mtu ambaye unatoka kabisa nje ya mstari. Unakuwa unatoka nje ya mstari pindi ambapo pengine ni kwa sababu ya kupata mtoto, ama unapata hii hali ya kutoka nje pindi ambapo upo unashiriki na mwenzako. Kwa hiyo hii nayo pia inaweza ikawa ni tatizo. Au muda mwingine pengine umepata surgery ama umepata upasuaji katika sehemu za via vyako vya uzazi, pia nayo inaweza ikapelekea maumivu pindi ambapo unashiriki tendo ama pindi ambapo unakuwa umemaliza tendo. Lakini pia kuna sababu nyingi, mfano kama vile kuwa na uvimbe katika sehemu zako za uzazi, pia nayo ni moja ya tatizo, au muda mwingine kukaza sana kwa misuli yako, ama tunasema zile kuta za uke zinakuwa zimebana sana kiasi cha kwamba huyu mtu anapokuja kushiriki na wewe anasikia kwamba amebanwa sana ama amebanwa zaidi, ndipo haya maumivu baada ya kumaliza ama baada ya kutoka pale unaanza kuyasikia. Lakini pia muda mwingine inaweza ikawa ni matatizo katika nyonga, pengine nyonga zako zina matatizo, ama pengine una uvimbe, ama tayari kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa katika mfumo wako wa uzazi. Lakini pia muda mwingine inaweza ikawa ni stress, yani hii inasababisha sana misuli yako ile ya sehemu za nyonga, lakini pia sehemu zile za ndani za uke, hasa zaidi katika mlango wa kizazi kuweza kubana, ama tunasema kuweza kuingia ndani. Hii inakusababishia we maumivu pindi ambapo utamaliza na baada ya au wakati ambapo unashiriki. Lakini pia muda mwingine ni kuwa na ule woga wa kushiriki au kujisikia kwamba wewe ni mkosaji wakati unashiriki, ama pengine unajisikia aibu pindi ambapo unashiriki kwenye masuala haya, kwa sababu pengine unahisi ya kwamba kuna namna umemkosea mpenzi wako. Inaweza ikawa labda umemchepukia, ama inaweza ikawa kuna kitu ambacho umekiona wewe hakiko sawa katika ama wakati wa tendo hili. Kwa hiyo kuna namna unajisikia, yani kushiriki na huyu mpenzi wako, kuna namna unajisikia wewe mwenyewe. Hii inakupelekea pia kuweza kusikia maumivu haya. Lakini pia muda mwingine ni wewe mwenyewe kujipigia picha ya mwili wako kuhusiana na matatizo ya mwili wako. Hii pia inaweza ikakuondoa kwenye mstari kwa wakati huo, lakini pia ikasababisha kupata haya maumivu. Muda mwingine inaweza ikawa ni matumizi ya dawa ambazo zinahusiana na masuala haya ya uzazi wa mpango. Hii pia nayo ni changamoto ambayo inaweza ikakutokea kwa sababu ya matumizi hayo ya dawa hizi za uzazi wa mpango. Kwa hiyo ukawa unasikia maumivu pindi ambapo unashiriki ama baada ya kushiriki. Lakini pia muda mwingine yanaweza yakawa ni matatizo ya kimahusiano, pengine kuna changamoto za hapa na pale za kimahusiano, basi utambue ya kwamba tayari kunakuwa na tatizo. Lakini pia inaweza ikaambatana na kansa, kuwepo kwa kansa, kisukari ama magonjwa ya thyroid ama tezi ya thyroid ikawa ina matatizo. Hii pia inaweza ikakupelekea, ama kuwepo kwa historia ya kuweza kufanyiwa vitendo vya kikatili ama tunasema vitendo vya kijinai kama vile ubakaji, ama tunasema vitendo ambavyo vinaashiria kwamba umenyanyaswa kijinsia. Hii pia inaweza ikapelekea tatizo hili la kuweza kusikia maumivu ama kusikia maumivu wakati unashiriki ama baada ya kushiriki. Lakini pia muda mwingine inaweza ikawa labda kuna tatizo labda la kuwa na mkojo, ama tunasema umekuwa umebanwa na mkojo kwa muda mrefu, lakini hutaki kwenda kukojoa na ukashiriki na huyu mtu hivyo hivyo, mwisho wa siku inaweza pia ikakupelekea tatizo kama hili na ukaweza kupata maumivu pindi ambapo unashiriki ama pindi ambapo unakuwa umeshamaliza kushiriki pamoja na huyu mpenzi wako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inatakiwa uweze kuvifuatilia. Kwa hiyo hizo ni sababu, lakini matibabu ni kwamba inatakiwa kwanza uweze kutumia vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa ni vilainishi, mfano kama vile labda mafuta maalum kwa ajili ya kuweza kulainisha tendo hilo liweze kufanyika, pengine kwa wakati huo ambapo mnafanya kila mmoja labda ama hampo sawa wote. Kwa hiyo mnatumia tu ile nguvu ya hisia zenu kuweza kushiriki, lakini unakuta hampo sawa. Kwa hiyo mtumie vilainishi, lakini pia ni vizuri kufanya hili tendo pindi ambapo mpenzi wako anakuwa amerelax ama tunasema ametulia, hana mawazo au tunasema na yeye pia anakuwa na mudi ya kuweza kushiriki hicho kitu, lakini ukimlazimisha haya ndiyo yanayotokea ama tunasema inakuja. Lakini pia ni vizuri ukaweza kuongea na mpenzi wako ukamfumbua kuhusiana na maumivu ambayo unayapata. Hii itakuwa ni nzuri na salama zaidi ili akuelewe, msije mkalazimishana mkatibua mambo ama mkaharibu vitu vingine. Lakini ni vizuri kuhakikisha kwamba umekojoa ama tunasema umeenda kutoa haja ndogo kabla haujashiriki hili tendo. Lakini pia ni vizuri ukatumia maji ya moto, muda mwingine kuoga maji ya moto kabla haujaenda kushiriki. Baada ya kutoka hapo kushiriki, unaweza ukachagua na maji mengine yote ambayo utaoga, ila wakati ambapo unaenda kushiriki ni vizuri ukatumia maji ya moto. Hii itakusaidia sana, lakini pia itakuwezesha wewe kuweza kuondokana na hili tatizo la maumivu pindi ambapo unashiriki ama baada ya kushiriki. Lakini pia ni vizuri pia ukaweza kutafuta baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kuweza kukuondoa katika hayo maumivu. Inaweza ikawa ni dawa mbalimbali ambazo zinakuwa za kupunguza maumivu, lakini ni vizuri kuwa makini, usitumie dawa ili mradi dawa, bali dawa ambazo zinakuwa ni maalum kwa ajili ya matibabu ya matatizo kama haya. Kwa hiyo zinakuwa ni dawa ambazo ni maalum. Kwa hiyo ukishaona maumivu labda yameweza kuzidi ama pengine yamekuwa ni makali sana, ni vizuri ukamwona daktari mapema kabla tatizo kubwa halijaweza kujitokeza, ama tunasema kabla haujaathirika katika via vyako vya uzazi. Lakini pia muda mwingine inaweza ikawa ni sababu ya utoaji wa mimba. Kama ulishaitoa mimba, pia maumivu hayo yanaweza yakawa yanakutokea. Kwa hiyo ili kuweza kuondokana na tatizo hili ni kwamba baada ya kujifungua mtoto, kama utakuwa na historia ya kuwa na mtoto, angalau ukae hata wiki 6 kabla hujaingia tena kwenye hili tendo. Kaa wiki 6 kabla hujaingia kwenye hili tendo. Lakini pia ni vizuri ukatumia vitu ambavyo ni vilainishi, lakini pia ukahakikisha usafi wako basi unakuwa ni wa mara kwa mara, kila wakati unaweka usafi wako katika mazingira mazuri. Lakini pia ni vizuri ukahakikisha kwamba unapenda kwenda kucheki afya yako ya uzazi mara kwa mara, kwa sababu magonjwa siku hizi ni mengi. Huwezi ukajua ni shida gani ambayo inakusibu ama ni tatizo gani ambalo linakusibu. Lakini pia ni vizuri kuweza kujizuia na magonjwa haya ya maambukizi, magonjwa tofauti ambayo yanaambukizwa kwa njia ya kushiriki tendo. Ni vizuri ukatumia kondom, ama tunasema kinga, ili kuweza kupunguza matatizo haya, ama tunasema kuambukizwa magonjwa ambayo yanaweza kukupelekea matatizo kama haya. Kwa hiyo nikushukuru sana, niseme asante. Ni vizuri ukawa unahakikisha kwamba unajaribu kuweza kuonana na daktari pindi ambapo unaona ili tatizo limekuwa ni la mara kwa mara. Alafu pia njia nyingine kabla hamjaweza kwenda kushiriki ni kwamba jaribu kutumiana message ambazo zinakuwa zinaashiria uwepo wa kitu kama hicho, lakini pia kuwepo kwa kiss ama muda mwingine kuwepo kwa mambo ambayo yanaweza yakarahisisha nyie kuweza kushiriki hili tendo, kwa sababu ni vizuri kuweza kuandaana kikamilifu ndipo mshiriki. Ila kama napo umeandaliwa kikamilifu bado tena ukawa unasikia hili tatizo, ni vizuri ukaenda hospitali ili ukachekiwe afya yako iweze kuchunguzwa kuna nini ambacho hakiko sawa. Pengine kuna matatizo mengine ya kiafya, kwa sababu afya ya uzazi ni pana. Kwa hiyo inatakiwa usijipe tu matumaini ya kwamba tatizo hilo litakuja litaisha tu lenyewe, bali inatakiwa uchunguze afya yako kwa kina, lakini pia ujiepushe na ngono ambazo zinakuwa ni zembe ama ngono ambazo zitahusisha kutembea na watu wengi tofauti, kwa sababu pia hii nayo inaweza ikawa ni changamoto. Unakuta mtu anaruka na wanaume zaidi ya mmoja, hii pia nayo ni changamoto, mara nyingi inapelekea maumivu haya, muda mwingine hata kupata uvimbe katika via vya uzazi na vitu vingi kama hivyo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana na vitu kama hivyo. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Kipindi hewani ilikuwa ni AfyaYangu, channel yako pendwa ni DMendTV. Tukutane katika makala nyingine. Bye na chao.